Somo lililozungumzia ulaji. Tulisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31. Labda mmoja tusomee kwa faida ya ambao hawakuwepo. Korintho wa kwanza 10. Hakuna aliyepata?
Nasema.
Nasomeka
Fungu la kwanza.
31.
Mlapo
Basi mlapo au mnywapo
au mnywapo au mtendapo neno lolote,
au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Amina.
Amina. Basi mlapo au mnywapo au mfanyapo neno lolote kwa utukufu wa Mungu. Hilo lilikuwa ni somo la jana. Na hiyo jana tuliona kwamba unapoandaa meza yako utafakari, hii meza ninafanya niliyoiandaa nimefanya kwa utukufu wa Mungu au nimejiandalia meza kwa utukufu wangu mwenyewe. Lakini pia hiyo meza, ukiona maji yaliyoko pale, unapoandaa vinywaji uangalie na kutafakari, hivi vinywaji vinaleta utukufu kwangu mwenyewe au vinaleta utukufu kwa Mungu pia. Na tukaona tukaenda mbele zaidi kwamba ufanyapo neno lolote, tukaingia mpaka kwenye mavazi kwamba hadi uvaapo utafakari, je, hili vazi hata kama angekuwa Yesu angelivaa au angefurahi kutembea pamoja nami nikiwa nimevaa hivi? Hizi nywele angefurahia kuwa nami nikiwa hivi? Na mengine na mengine tuliyaona jana. Lakini pia tukawa tumesema kwamba leo tutakuwa na mada ambayo itazungumzia vyakula vifaavyo kulingana na makundi tofauti tofauti. Jana tulizungumzia baadhi ya makundi kwamba watoto wadogo kwa sababu wanakuwa, mwili wao unatakiwa kukua, wanatakiwa sana vyakula wanavyopata viwe vya protini ili kujenga mwili wao uweze kukua, wasiwe na udumavu. Na tukazungumzia pia kwamba vijana wakubwa nao wanaofikia umri wa kuzalisha, kufanya kazi za nguvu, wanatakiwa wale vyakula vya protini, si kwa wingi sana, lakini vyakula vya kuleta nguvu hapo vinatakiwa sana, ikimaanisha kwamba wanatakiwa vyakula vilivyosheheni wanga, ambao wanga inaupa mwili nguvu, unaupa mwili joto, lakini pia wasikose kwenye kundi la vyakula vinavyolinda mwili ambavyo hivi tulisema tunapata kwenye matunda na mboga za majani. Tunapopata vitamins vinahusika sana kwenye kuulinda mwili. Sasa kutotumia vyakula kulingana na makundi husika kunapelekea watoto wadogo kuwa na udumavu. Maana mtoto mdogo ambaye anatakiwa na protein kwa wingi, akipewa wanga kwa wingi, ndio matokeo yake tumbo linafutuka, linakuwa kubwa, lakini mwili unanyongonyea na hata hawezi kurefuka. Wanasema kwamba huyu ni mfupi wa kimo. Kumbe ule ufupi umesababishwa na wazazi. Laiti kama angepewa chakula kwa wakati na kisiwe kingi sana upande mmoja, angekuwa mrefu na asingekuwa mdumavu. Sasa ule udumavu ambao unapata mtoto mdogo unapelekea pia, sio mwili peke yake, unapelekea mpaka udumavu wa akili. Japo kwa mtoto tuna siku za kumwandaa, kumwepusha na udumavu. Hizi siku huwa zinahesabika kama siku 1000 za kupingana na udumavu. Hizi siku 1000 tunazihesabuje? Hizi siku 1000 tunahesabu kuanzia mama anapotunga mimba. Mimba inapotungwa tunahesabu miezi 9 ya mimba ile kama siku 270. 270. Miezi 9 ina siku 270. Sasa miezi 9 ile Tunaongeza miaka 2 ya kumnyonyesha huyu mtoto. Ni vizuri mtoto anyonye miaka 2 na kuendelea. Kwa wakati mama anatunga mimba au ana mimba ya huyu mtoto tumboni, apate vyakula vyenye kujenga mwili ili ajenge mwili wake na ajenge mwili wa mtoto aliyeko tumboni. Apate vyakula vya protini ambavyo vinauwilisha, vinaulipea mwili wake na kulipea mwili wa mtoto huko tumboni. Lakini pia apate vyakula vya kulinda mwili ambavyo vitawezesha kulinda mwili wa mtoto huko tumboni na kumlinda yeye pia. Na ikiwa ni pamoja na kupata vyakula vinavyomuongezea damu na vitamini na madini, kwamba yeye mwenyewe awe na damu ya kutosha, lakini mtoto atakayezaliwa azaliwe na damu ya kutosha. Katika semina ambazo nimekuwa nazo nimeelezea kwamba madhara ya mama kupungukiwa na madini ya chuma yamepelekea wengi kutafuna udongo. Kula udongo wanaita pemba. Ile ni kiashiria kinachoonyesha kabisa kwamba huyu mama hana madini ya chuma mwilini. Kwa hiyo mwili wake unatamani kurudishiwa chuma na anaikosa, anapata kaharufu kazuri ka udongo na kutamani kula udongo. Sasa kinachosikitisha ni pale ambapo wengi wengi akina mama wakipewa vyakula vyenye kuweza kumuongezea damu na madini ya chuma, anavipokea vizuri sana, lakini haendi kuvitumia na wengi wanavitupa. Vile vidonge huwa vinatolewa au dawa zinatolewa wakati wa ujauzito kwenye yale mahudhurio ya kawaida ya kliniki ya ujauzito. Wanapewa vile vidonge, vina thamani sana, ila serikali kwa kuwapenda wananchi inawapa bure. Lakini ukienda kwenye duka za private hizo unanunua kila kidonge kimoja kwa shilingi 200. Sasa package ambayo unapewa kutumia mwezi mzima ungeinunua kwa shilingi 6,000. Ila kwa sababu unapewa bure, wengi wanaona kwamba havina thamani na havifai, kwamba vingekuwa vinafaa tusingepewa bure. Kumbe ni fedha ya serikali imeingizwa pale.